Na hiyo ni kitu ambayo mimi na mdogo wangu tutaiweka moyoni kwetu mpaka tunaenda kumsalimia yeye. Siwezi kuongelea kuhusu mzee wangu Yusuf Manji bila kugusa Young African Football Club, Yanga. I say moyoni ukimkata utaona damu rangi ya Yanga zinatoka. Alipenda Yanga sana, yani mpaka moyo yake. Lakini nyie kwa kweli mmempa pressure sana. Alikuwa anaangalia mechi ya Yanga na jicho moja. Jicho moja ilikuwa anaifunga, ilimuumiza sana kuona Yanga wakifungwa, lakini kwa sababu nyie timu bora hajakuwa na pressure sana. Mimi alivyosema kaacha moyo yake Jangwani, kwa kweli kaacha moyo yake Jangwani. Timu ya Yanga yani ipo karibu na moyo yake sana, bila hata siwezi hata kueleza. Mimi na mdogo wangu tulikuwa nacheka sana. Siku moja tulisema kwa bahati mbaya kama tukikosa mechi ya Yanga tunajua matokeo ya ile mechi bila hata kuangalia, tuangalie highlights. Kivipi? Tunamaanisha kwamba sura ya mzee wangu inabadilika. Ukijua Yanga umefungwa anachukia. Mimi na mdogo wangu tunaenda chumba nyingine tusema tusiongee na mzee leo. Lakini kama Yanga wanashinda tunaenda yani anafurahi, anakuonesha meno, yani anakupa hug, lakini kwa sababu nyie ni timu bora na Yanga ni timu bora, hatujakuwa na muda sana ambayo mzee kachukia, lakini akichukia anachukia sana. Kwa kweli kama alivyozungumza Clement, mzee wangu kitu yake ya mwisho kufanya kabla kusafiri Marekani ilikuwa kuenda uwanja ya kimataifa, na nadhani alijua inachomkuta mbele ya safari, basi alitaka kuwaaga wachezaji, washabiki na timu Yanga ya ujumla. Na nashukuru sana nyie kama Yanga umecheza role kubwa sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka mimi na mdogo wangu wakati tulikuwa watoto tulikuwa naenda uwanja wa kitaifa kuangalia Yanga na tumefurahi sana, na zile kumbukumbu zitabaki na sisi kwa maisha yetu mzima. Basi tena nakushukuru sana timu Yanga, asante sana, unanisaidia sana, umenirahisisha, unamfurahisha mzee wangu, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.